Sasa da bwana, unajua mimi yule mganga yule, sasa wewe uogope, labda anaweza akakupiga kijini ndugu yangu.
Sie tushakufa afu tushazikwa yani. Kama ajui, sie tushakufa tushazikwa kitambo, tuna ndo maana tupo.
Manyaunyau ana kilinge ndugu yangu.
Manyaunyau yake huko, sio kwetu huku.
Anakula paka yule.
Hapa atachandala kwa wauni, si unajua wauni? Wauni sisi tunamwogopa Mungu, hatumuogopi mtu yoyote pumbavu kama yeye.
Karibu mpenzi mtazamaji kwenye channel yako ya KazikaziTV, au sio bwana? Leo tuko mitaa fulani ambayo mitaa ya kujidai, yani wanyama wakali ndio wanapatikana hapa, au sio bwana? Wabongo, kuna wa South Africa, kuna wa Nigeria, kuna mataifa mengi sana. Na leo nimekuja special kabisa, au sio bwana? Nimemfuata mtu mmoja, au naweza nikasema mdau wa mziki au mtu ambaye anafanya music hapa kwa muda mrefu, Gala MC. Gala MC, inakuwaje ndugu yangu?
Kama kawa inakuwaje KazikaziTV?
Bwana huku mwanangu, mbona mnawaka sana wachumba kama wote yani?
Si unajua hii ndo area yetu Maboneng.
Nakubali.
Kijobeki hapa ndo ile kwenye kitovu cha maartist yote, sehemu ya art ndo hii hapa hii.
Nakubali. Najua kutokana na vitu ambavyo unavyovifanya, mambo ya sanaa na nini, umeona bwana hapa ndo kitovu yani.
Yeah, hapa ndo sehemu yake. Yaani art zote ziko hapa Maboneng.
Au sio? Mambo mengi. Nakubali sana, naona ile movement nyingi na kama unavyoona. Asa Gala, mimi unajua sababu ya mimi kutoka huko nilipotoka, umeona bwana, mpaka kukufuata, umeona kuna kitu ambacho nimekiona kinazungumziwa au kina trendi, au unaweza nikasema mabaharia wamepanic, au sio bwana? Sijui wamepanic, sijui wanazungumza ukweli. Mimi nataka nisikie kwa upande wako wewe, nini tatizo, shida gani imetokea kati ya wewe na Manyaunyau, yani Dr. Manyaunyau, mpaka amefikia hatua ya kuanza kurushiana maneno inbox na nini na nini, nini shida?
Yule jamaa katudis mabaharia, na sisi hatujapanic. Tunamfahamisha na tunawafahamisha wajinga wengine kama yeye kwamba wote tunakuja South Africa huku, sio kwamba ile wauni mateja kama alivyosema yeye.
Mwambie pale.
Kuna clip yake moja ilikuwepo kaifanya, anaongelea watu tuliokuwepo South Africa kwamba wazazi msiwaruhusu watoto wenu waende South Africa, kule watu wanakuwa mateja, sijui wanavuta madawa, sijui hakuna mpango. Kwa hiyo kitu kama hicho ndo kimetugusa watu wanaharakati kama sisi.
Okay. Kwa sasa main thing, Dr. Manyaunyau unavyofikiri labda yeye alikuwa anatafuta sifa au alikuwa ana nia gani mpaka kusema hiyo? Maana anahisi kama hiyo nyewe mmechukulia kama ni kandi.
Mimi naona kama alikuwa anatafuta sifa kutokana utapeli wake kashawakiwa. Siku hizi watu wanatapeli design nyingine, si umeona kina Chief Godlove wanavyotapeli sasa hivi. Ndo tolizo zinavyoenda za mjini. Sio wenyewe tunaziweza toli kama zile. Wapo kibao manyaunyau kama wewe hapa South Africa. Ila sasa hivi tumezichunia dili zako, tunaendelea. Kwa hiyo wewe fanya mambo yako, studisi sisi. Sisi tumejenga, tuko South Africa huko. Tunasomesha watoto wetu shule. Kama mimi nafanya mziki, nafanya biashara zangu zingine hapa hapa South Africa. Nasomesha mtoto wangu jitegemee sekondari form 3. Na nyumba yangu niko South Africa hapa. Kwa hiyo ukisema wauni mateja unakuwa unatuumiza sisi. Niko kama nina mwaka wa 18 hapa. Kwa hiyo mambo yangu mimi yanaenda tu. Kwa hiyo usiwe na fikra potofu kama hizo. Huku sisi tuna fight afu tunafanya vitu ambavyo tunakuja kuwekeza Tanzania huko. Kuna watu wako Marekani hawawekezi kama sisi tulikopo hapa South Africa. Sisi tunawekeza kweli huko. Kwa hiyo ndo anakuwa na tudisi vitu kama hivyo ndo vikatupelekea hadi vitu ulivyoona kazi vilikuwa vinavyo trend kwa kwenye mitandao ya kijamii.
Sasa da bwana, unajua mimi yule mganga yule, sasa wewe uogope, labda anaweza akakupiga kijini ndugu yangu.
Sisi tushakufa afu tushazikwa yani. Kama ajui, sisi tushakufa tushazikwa kitambo, tuna ndo maana tupo.
Manyaunyau ana kilinge ndugu yangu.
Manyaunyau yake huko, sio kwetu huku.
Anakula paka yule.
Hapa atachandala kwa wauni, si unajua wauni? Wauni sisi tunamwogopa Mungu, hatumuogopi mtu yoyote pumbavu kama yeye.
Au sio? Bwana, kama unavyosikia hayo ndo hicho ndo kitu hasa kilichonileta kwa Gala MC, kwamba nitaka nijue huyu jamaa yuko serious. Na kweli kama anavyozungumza, umeona bwana amepaniki, au anaweza ukasema anazungumza kutokana na experience ambayo ye mwenyewe anaishi hapa Afrika Kusini na Maisha yanaenda na bongo hela anatuma na mtoto wake kama anavyosema anasoma na maisha yanaendelea na wazazi wanapata huduma, umeona bwana, ambao wako wajomba, mashangazi na watu wengine, au sio bwana? Gala MC, kuna issue nyingine tena imetokea kwamba mabaharia tena, sijui ni mabaharia au sijui ni wakazi wa hapa ambao wa Kitanzania wanamkomalia sana ndugu yetu Magoride au Magwaride, au sio bwana, mdogo wetu. Je, unalizungumziaje hilo au unawaambiaje nao wadau?
Magolide mdogo wetu, kwa mtu kama mimi ambaye nipo kwenye mambo ya industry, mitandao ya kijamii kama hii, naona safi safi. Mdogo wangu alikuwepo hapa na asoaso, Mungu kamjalia mitandao ya kijamii imempeleka sehemu nyingine, kawa mtu mwingine, sio yule tunomjua sisi sasa hivi. Kwa hiyo vitu kama hivyo ndo tunarudi tena, mpumbavu kama yule asio anaongea South Africa, hakuna mpango. Watu ndo kama hivyo wanapata riziki zao, na wengine kama hivyo wameibuka na vitu vingine, wanaendelea kupata riziki, maisha yanaendelea. One love Magolide kwake, Mungu amsaidie aendelee na harakati zake.
Je, unawaambiaje sasa, sijui niseme ni masela, sijui niseme wana, sijui niseme ni vipi, wale ambao wanamcharukia kwanza kwenye TikTok, naona mwanangu video, Magwaride sijui nini, ukija hivi itakuwa hivi. Je, unawaambiaje wale?
Mimi nawaambia wauni kwamba wawe wapole, wasipaniki sana, wawe wapole. Kashatafuta njia nyingine ya kupata riziki mdogo wetu, tumwache aendelee na safari yake, tumwachie Mungu atapofikia, tunamuombea tu afike mbali.
Au sio? Kwa hiyo unawaambia masela wote na machizi wote, machintanga wote ambao wanaongea sana nini, kama vipi wafanye mambo yao tu.
Wafanye mambo yao tu, wale buyu. Si unajua maisha yenyewe, kila mtu afanye maisha yake.
Yaani kila mtu ajitafute kivyake.
Ajipange yani.
Nakubali sana. Kama unavyosikia, au sio bwana, KazikaziTV tumesafiri, tumekuja mpaka kumuona ndugu yetu Gala MC, na Gala MC ameamua kutoa nyongo, yani ametema nyongo. Yaani na imani sasa hivi moyo umetulia baada ya interview hii.
Niko clean kabisa KazikaziTV hapa.
Au sio?
Niko open moyo wangu.
Ya, nakubali. Basi ndio hivyo, anayekuendesha kipindi hichi naitwa Mzona Classic, wengine wananiita Kazi Kazi, wengine wananiita Adam the First Man, na ndio hivyo, mimi niko zangu Mabonenge hapa, na kutoka hapa mwanangu unanitembeza kidogo, au sio?
Kama kawaida lazima ujue mitaa Mabonengi.
Utanipa hata kitoto kimoja?
Watoto wa Kidizonga unauliza tena, si unaona hapa watu hawajavaa kanga.
Au sio?
Watu wamefunga.
Nakubali mzee wa kazi. Bana, ndio hivyo, usiache kucomment, usiache kulike, usiache kusubscribe channel yetu ili tuweze kukua. Mambo yote ya ugaibuni, mambo yote ya kutoka Afrika Kusini na mataifa mengine utayapata hapa. Mia mia.